Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa ukweli wa mambo umeweza kubainika kwamba Raila Amolo Odinga alifanya mkutano na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na taarifa zimeanza kuenea kwamba sasa Raila alienda kutafuta ushauri kwa Uhuru Kenyatta, jambo ambalo limeweza kuibua maswali chungu nzima kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema kwamba itakuwaje Uhuru Kenyatta yeye anamuunga mkono Fred Matiang'i wakati ambapo anafanya mkutano na Raila Amolo Odinga, na ambapo unajua vizuri kwamba Raila Amolo Odinga hivi karibuni huenda akafanya kazi na Rais William Ruto, jambo ambalo limeweza kuibua hisia mseto, ambapo unajua vizuri kwamba Uhuru Kenyatta amekuwa adui mkubwa wa Rais William Ruto, na sasa siku hiyo ya jana waliweza kufanya mkutano, na ambapo sasa wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Ruto anafaa kuweza kumchunga sana Raila Amolo Odinga, kwani huenda Raila Amolo Odinga akaweza kubadilisha msimamo wake na pia kuweza kumuunga mkono Uhuru Kenyatta, na ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Uhuru Kenyatta huenda anataka kumshawishi Raila Amolo Odinga aweze kumuunga mkono Fred Matiang'i ama aweze kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Lakini mtazamaji, sijui kwa maoni yako unafikiria kwamba je, Uhuru Kenyatta kukutana na Raila Amolo Odinga ni jambo ambalo huenda likamshtua Ruto ama unafikiria kwamba hilo aliweze kumshtua? Ambao pia tuliweza kushuhudia Ruto alifanya mkutano na Uhuru Kenyatta na ambapo viongozi hao wanavyoonekana kwamba wanakuwa wanafanya kazi kwa pamoja. Nipatie maoni yako na tafadhali, kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.